Mwendo kasi hii ambayo nimekuwa nikisema hapa ni mwendo kasi ambayo inafanyika Kariakoo. Yaani wakati Vodacom yenyewe inatuletea mambo mazuri kwenye teknolojia, labda na burudani na maisha yetu ya kila siku, ili biashara na maisha mengine yaende kama kawaida, Kariakoo na wenyewe washikaji na wenyewe wamejiongeza kivyao, wanakuja na kitu kinaitwa mwendo kasi. Sasa leo tunapiga story na Issa Azam kwenye Kaa Kijanja. Washikaji wako mwendo kasi kivipi? Kwa sababu kuna mtu anakuwa kama hapo sasa hivi Kariakoo, unajua unanisikia.
Mm.
Unaweza kama ukakutana na mtu hapo akakusemesha, hata humfahamu hata humjui, kumbe wa nyuma yake ndo mwendo kasi mwenyewe. Sasa anakuja anachukua kila kitu chako, anakuacha kama ulivyo.
Mm-mm.
Alafu kuna wengine wanajifanya kama wanauza mataulo, wanakupiga na wenyewe mwendo kasi.
Mm-mm.
Kitendo cha yeye kuja kukuletea taulo hivi, kama anakuziba hauoni, jamaa wameshapita. Ni mwendo kasi.
Ushaelewa hapo Ami? Ushaelewa eh?
Eh, nishaelewa, nishaelewa.
Maana kuna muda kama unakwenda unamwangalia Tambwe mwendo kasi.
Eh, nimeshaelewa mwendo kasi ni ipi eh.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa hao jamaa bana, ukifika Kariakoo ukisikia yani
Sasa hao mwendo kasi walikutana na Msukuma hiyo. Subiri kwanza tumalize.
ukikutana na jamaa anajiita mwendo kasi, basi ujue ndo hao. Au bana jamaa zao ndo hizo. Kwa sababu yani ndani ya dakika moja wamekuacha, wamechukua kila kitu,
Piga tukio.
Mm.
alafu hauwaoni. Hawana boxer, hawana boda boda, wamepotea,
Ila uwaoni.
Waoni.
huwaoni, mwendo kasi.
Ah, sasa.
Issa Azam, what up?
Kaa kijanja.
You already know.
Kwa majina naitwa Issa Azam, ni mfanyabiashara wa muda mrefu sana ndani ya Kariakoo. Sasa leo nilikuwa naomba niwaweke kijanja Watanzania wenzangu wale ambao wakija hapa town Kariakoo wanaibiwa ibiwa. Kuna wale wanajiita kanyaboya, kuna watu ambao wanajiita wamachinga ila sio wamachinga. Unajua wamachinga wenyewe original ni wauzaji wa biashara zao, lakini kuna watu ambao wanatumia mgongo wa wamachinga kuwaibia watu. Mfano mtu labda ana mifuko, anakuja na kuzingazinga wawili watatu, anakuchomoa nani wallet yako. Mwingine ana taulo anakuzingazinga, ukimwangalia ni machinga. Lakini ambacho mimi na walaumu wa machinga, watu hawa wanawajua. Kwa nini wasiwashtue watu? Kwa nini wasiwaambie askari kwamba kuna watu hawa na hawa ambao ni sio? Sasa mimi juzi nimeshika mtu pale town kwa mapenzi yangu tu na jinsi gani jamaa wanasumbua sana. Jamaa alipomshika pale nikamchukua nikazuia watu wasimpige, kwenda Msimbazi, kumbe mshikaji ana kesi kama 4 za mwendo kasi. Kwa hiyo ni konki. Kwa hiyo wako wengi na wanatisha, wana nguvu, watemi. Sasa hili ningependa kushare na nyie ambao ni ndugu zangu ndani ya Wasafi, muweze kujua kwamba sio kila machinga unayemwona barabarani pale ni machinga. Kuwa makini sana mtu ambaye anakuuzia biashara, kwa sababu sisi wenyewe tunawajua wengi sana na tunawaambia na tunawazingua sana, lakini unajua kabisa umoja ni nguvu. Sasa tuungane wote wa Tanzania, kuwa makini. Ukija Kariakoo sio kila anayekuchukua tu twende huku twende huku, kuwa makini sana na mtu ambaye usomjua, kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuuzia kiatu kwa lazima, mara mwingine anakutegea mguu unaanguka, baada ya hapo anataka akusachi. Maskini ya Mungu, uko peke yako, mtoto wa kike au labda ni mgeni kutoka mkoani, hujui mji ulivyo. Kwa hiyo kuweni makini sana sana, na wacheni kijanja na Wasafi, kwa sababu Wasafi ni watu ambao wanajua kufikisha ujumbe kwa kila mtu. Sasa hii ni moja ya furaha na kuwajuza watu, lakini niwaambie tu kwamba hatuna nia mbaya. Hashtag ni sio kila machinga ni machinga.
The Switch.